Maana nisipoondoka huyo Roho hatakuja kwenu, hatakuja kwenu. Maana yake mabadiliko ya kweli ya mtu hutokana na ufunuo anaoutoa Roho kwa mtu. Anaelewa kuliko neno kuelewa. Kwa sababu hakuna mwalimu kama Roho Mtakatifu. Hufundisha kwa mifano mizito. Hakuna kitu kigumu ambacho hakiwezi kuelewa. Mtu anaelewa. Anaelewa jambo ambalo alidhani ni dogo, akifundishwa na Roho anagundua sawa na dhambi zingine. Na kama hatabadilika siku ile hatanyakuliwa. Anaelewa. Hajatokea mwalimu kama Roho Mtakatifu. Hajatokea. Hakuna mshauri nasaha, hakuna mwalimu stadi ambaye anaweza kumfundisha mtu mambo ya Mungu akaelewa. Hakuna. Bali Roho. Yeremia ametabiri wazi. Yeremia ametabiri 31 ile 31 na kuendelea, anasema nitaweka sheria ndani yao, taiandika kwenye vibao vya mioyo yao, wala hawatafundishana mtu na mwenzake wakisema mjue Bwana. Kila mtu atanijua, aliye mdogo na hata mkubwa. Maana yake nini? Alikuwa anazungumzia ujazo wa Roho na maongozi yake, kumjua Mungu kunakotokana na ufunuo wa Roho, sio ufunuo wa mtu, sio kutabiriwa na mtu binafsi. Kumjua Mungu. Sasa Mungu hutumia sana sana ndoto. Ndoto. Na ndio maana hata yule itabiri akasema Bwana atamwaga Roho wake juu ya watu wote wenye mwili walio wake. Akazungumza vitu vikubwa viwili, japo matatu pale: ndoto, maono. Manake njia Mungu atakazotumia kujifunua kwa kila mtu, atafunua mambo ya siri. Kupitia hayo mtu atamjua Mungu. Sasa karibu watu wote waliokoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, Mungu huwapa ndoto, huwaita kwenye ndoto kwamba watenge muda, anataka kuongea nao, lakini watu wako bize, wako bize watu. Na watu wengine hudiriki kwenda kumuuliza mtu mwingine. Nakwambia utapotea. Utapotea. Nakumbusha na upate ufahamu kwamba unapoota ndoto, unapohisi kwamba hii ndoto si ya kawaida, Ni wewe kwenda mbele za Mungu. Atakufundisha kwa mapana sana, na kadiri unapoomba kufikia kupata maana ya ndoto hii, manake unafungua mlango kwa sauti ya Mungu. Ataanza kuongea na mengine, atakuletea na mengine na mengine na mengine, lakini kama hujapata maana ile ndoto ya kwanza, wala hutafuti, hizo ndoto hukoma. Huja ndoto za kawaida. Kumbuka kuna ndoto za aina tatu. Kuna ndoto ambazo hutoka katika nafsi ya Mungu, na kuna ndoto ambazo hutoka katika nafsi ya mtu, na kuna ndoto ambazo hutoka katika nafsi ya shetani. Kwa hiyo kama hufuatilii kuuliza ndoto, Mungu akikuacha, kuna mambo mawili: ndoto za kibinadamu zitatawala kwako ama za kipepo, kwa sababu huwezi kuwa mtupu, huwezi kuwa mtupu. Mwingine atachukua nafasi. Jamani, kutofuatilia ndoto ni hatari na ni hasara. Kwa hiyo lazima kila mtu ajipime. Mungu anasema na wewe mambo ya ndani kwa njia ipi? Nakumbuka nilikuwa nimetoka safari, nimefika, washika sema mchungaji, mama mchungaji alikwenda nyumbani kusalimia kwa wazazi, anaumwa sana, imekuja taarifa. Na mamako mzazi pia anaumwa sana, na kakako mkubwa yule askari pia na anaumwa sana. Taarifa za watu watatu ziliumiza moyo. Niliingia kwenye maombi, nikasema, Mungu, nilikuwa kwenye kazi yako, unasemaje habari za mke wangu, habari za mama mzazi, habari za kaka? Naomba mchana hapo. Nikaambiwa hivi, nitakupa majibu usiku, nitakupa majibu usiku. Nikaacha kuomba, nikausubiri usiku. Ulipofika nikamshukuru Mungu, nikalala. Nikashangaa, namwona mtu amepanda baiskeli anakimbia, baiskeli kaharibika, safari yake ikaishia pale. Mwingine akatokea amepanda pikipiki, kama aligonga geti kaharibika, safari yake ikaishia pale. Watatu akawa anasimamisha basi likamkataa. Nikasikia sauti, hakuna atakayekufa, wote watapona. Haleluya! Yaani nilimuelewa Mungu vizuri sana. Kwa hiyo nikafunga safari kwenda kumwona mke wangu, nikashangaa amepata nafuu. Nikaenda kumwona mama, amepata nafuu. Nikaambiwa baba amemfuata kaka Iringa. Taarifa ilikuja kwamba naye kaka amepona. Wote watatu wakapona, hakuna aliyekufa. Lakini Mungu akasema nitakutembelea. Haleluya. Akanitembelea kweli. Mungu huwa anasema na watu wake sana kwa njia ya ndoto. Hasemi na wapagani. Wapagani wana ndoto mbili tu, za kibinadamu na za kipepo. Hawana ndoto za kimungu. Kwa kuwa ndoto za kimungu ni ahadi ya Mungu kwa wana wa Mungu. Kwa wana wa Mungu. Ndipo mahali Walipokosea bila kujua, wanaonyeshwa na kufundishwa. Kumbuka, ndoto ni uwanja mpana sana, na maono ni uwanja mpana sana anaotumia Mungu kufunua mambo ya ndani, kufundisha watu wake, na hasa maono yale ya milango mitano kulala, ama maono katika ndoto. Kuna ndoto na kuna maono katika ndoto. Hivi vyote hutokea kwa wana wa Mungu, wanavyo. Halafu mtu hawezi kunibishia. Nimetembea sana katika hayo na ninatembea katika hayo, nimefaidi sana, nazidi kufaidi sana. Natamani watu wote wangelifahamu siri hii, wakamtafuta Mungu, wakafikia kukua, kuwa na ndoto za kinabii, maono ya kinabii. Kumbuka sisitizo, haiwezekani kuwa tayari kwa unyakuo kama nafsi ya mtu haina ushirika na Roho. Kutotafuta maana ya ndoto manake hujali ushirika na Roho. Umechagua kwa chini ya mwili. Kwenye mwili hutapata ndoto za kimbingu. Kwenye mwili hakuna ndoto za kinabii, hakuna. Kama hufuatilii atakuacha, maana hutaki kuongozwa naye, atakuacha. Kuna watu wengine tunao kanisani, anaweza kafanya kituko, utasema hajaokoka huyu kweli, mbona ananena kwa lugha? Ananena ndio. Kwani Mungu asemi naye? Anasema naye, hafuatilii. Anamletea ndoto lakini hafuatilii, haulizi hii ndoto. Wakati mwingine anaota, anaona mtu yuko sokoni yuko uchi, watu anamshangaa, yuko huru tu, yuko sokoni yuko uchi, na yeye anashangaa. Anaamka anasema, ndoto ya leo nimeona mtu yuko sokoni yuko uchi. Watu wanamshangaa, yeye ana habari, watu wanamshangaa we. Hey, kwa ndoto ya ajabu sana. Anaishi hapo. Hasemi Mungu, hii ndoto kwa nini imekuja kwangu? Je, inanihusu? Kuna fundisho? Kama inanihusu Mungu, sema nami, nipe maana. Ni bora ukaahirisha shughuli zako zingine, lakini ukaomba siku hiyo Mungu akupe maana. Maana ukichelewa kupata maana, utachelewa kuingia kwenye wajibu. Na kama utapata maana, mahali ambapo unatakiwa kutengeneza utatengeneza, na parapanda ikilia utabaki. Utabaki. Mwingine anafurahia kuwa ananena kwa lugha. Kunena kwa lugha ndio kunakupa ndoto za kinabii. Sasa kama ufuatilii, haitakusaidia kitu. Haitakusaidia kitu. Kutofuatilia ndoto ni upagani. Kutokuwa na ndoto za kinabii wala maono ya kinabii ni upagani. Ni upagani. Nasema tena, kukosa ndoto za kinabii, maono ya kinabii ni upagani. Na huwezi kuwa kwenye mabadiliko ya kweli kukosa vitu hivi. Na bahati mbaya mtu hawezi kunibishia. Nimetembea sana katika hayo, natembea katika hayo, na nikajifunza kwamba uwezekano wa mtu aliyeokoka kukosea pasipo kujua ni mkubwa sana. Ndipo nilipoona faida Kwamba kumbe kusema tumeokoka, tunaichukia dhambi, haina maana hatuwezi kukosea. Tunakosea pasipo kujua, lakini Roho ndio kazi yake kutufunulia, na ndipo huleta picha kamili kwenye ndoto ama kwenye maono. Tunaona tulichokosea. Wakati mwingine tunapewa kuhukumu kesi kwenye ndoto au kwenye maono, mpaka unamtia hatiani yule mtu, baadaye anaambia ni wewe, ni wewe ulivyosema vile pale, ni wewe, ni wewe. Nakumbuka kuna jambo lilikuwa limekesha tamaa, nimechoka, nikasema nimechoka, nimeongea mara nyingi watu hawanisikii, nimenawa. Halafu Yesu mwenyewe, watu wenyewe hawa hata kuwachapa hata kidogo, nimenawa, mimi nimechoka. Sasa nilipoingia kwenye maombi nikaletewa maono ya ajabu sana, siwezi kusahau. Niliona uwanja wa mpira, sijui uko Ulaya, ni mzuri, walijaa watazamaji wengi. Mimi nakumbuka nipewa nafasi ya mbele kukaa. Zile timu zilikuwa za ajabu sana, lakini kuna mtu mmoja ni fresh, goalkeeper. Wanapiga mpira kufunga, anaruka hewani kama nyani, anaudaka ule mpira, viatu vinakuja mpaka usoni, anakwepa. Peke yangu nasema kwenye nasema heko goalkeeper, heko, yani umeubariki moyo wangu goalkeeper, heko, heko goalkeeper. Uwanja wote washangilia. Mpira unaenda, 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 wanapiga funga tena, piga, anaruka juu kama nyani, anaudaka, viatu vinakuja mpaka usoni, amekwepa. Heko goalkeeper, heko. Baada akasema wewe refa, viatu mpaka usoni. Hey, nikaanza kumshangaa. Hupigi hata kipenga. Kuanzia leo mimi najiuzuru ugolikipa. Ile kauli iliumiza moyo wangu. Nilichukia, nikasimama nikasema, wewe usilete mambo ya kitoto kwenye mchezo kama huu. Changamoto ni jambo la kawaida. Kukatakata tamaa ni utoto, hautakiwi kwenye mchezo kama huu. Akasimama mtu pembeni yangu akasema, ah, ni utoto. Nikasema ndio, ni utoto, hautakiwi. Changamoto za lazima kwenye mchezo kama huu. Akasema ni wewe unakata kata tamaa kwenye kazi ya Mungu, ni utoto, hautakiwi. Nilielewa kuliko mtu angenifariji kwamba maamuzi yangu ni ya kitoto. Kukwepa changamoto ni utoto, na utoto ni chukizo. Inabidi mtu afike mahala akue, ajue changamoto zipo, sio unalia alia na changamoto. Umjui Yesu wewe, umekosa maono ya kinabii, umekosa ndoto za kinabii. Lakini mwenye ndoto za kinabii na maono ataona maamuzi yale na msimamo ule. Jamani, imenisaidia katika mambo mengi sana. Kama alivyotabiri Yeremia, ninamjua Mungu katika roho, nalijua neno lake ni kwa sababu ya roho. Mwingine anasema mimi nimeshika, unaweza ukashika maandiko lakini sio neno la Mungu. Unaweza ukajaa maandiko sio neno la Mungu. Kama huna ushirika na roho, unaweza ukajaa maandiko yasikusaidiwe. Maandiko huwa yanafunuliwa, yanaongea na kwa neno la Mungu. Nimefaidika sana kwa sababu ya ndoto za kinabii na maono ya kinabii. Nina mzigo na kanisa. Kipindi hiki kila mtu lazima na ushuhuda mitaani, kuwashuhudia watu habari za roho na madhihirisho yake. Chini ya roho na madhihirisho yake Kuna mabadiliko makubwa sana. Kuna kupokea ufahamu mpya. Kuna kujitambua kwa ajabu sana. Na hasa unapokuwa umekosea pasipo kujua, utajulishwa, utatengeneza. Utatengeneza. Sasa kutofuatilia ndoto, kutatenga muda, ni kwamba hujali maongozi ya Mungu kwa roho wake. Umepuuza mpango wa Mungu. Lakini Paulo anatamka wazi, Timotheo 8. Timotheo 8 mstari wa 14. Ama anzia 8 hiyo hiyo. 8:8. Soma. Soma. Aliyepata soma. Aliyepata soma. Mtu anakuambia eti mimi nimekata tamaa. Mimi nimevunjika moyo. Muulize swali. Bwana amesemaje? Baada ya kuvunjika moyo na tamaa, Bwana amesemaje? Wapagani ni hivyo hivyo. Wanavunjika moyo, wanakata tamaa, hakuna faraja kwao. Yaani kuna watu fundisha fundisha wako vile vile. Fundisha fundisha wako vile vile. Alafu niseme hivi. Angalia, kuna watu wamerudi nyuma. Msiwafuatilie wote. Muulize Mungu kwanza. Akupe kibali cha kumfuatilia mtu. Kuna watu wamekanyaga neema ya Mungu. Wamekanyaga neema ya Mungu kwa miguu yao. Muda wa kuwa watoto umepita kwao. Lakini nimechagua fungu la kuwa watoto. Kwa hiyo kabla mjamtembelea mtu aliyerudi nyuma, kwanza uliza kibali kwa Mungu. Uliza kibali kwa Mungu. Nawaambia hivi, si watu wote wa kuwafuatilia. Kuna kuwafuatilia, kuna watu wa kuwaombea. Kuna sehemu ya Mungu. Kuna watu wamekataa kutembea na Mungu. Hawamsikizi Mungu. Hawamtafuti Mungu. Anawapa na ndoto lakini hawafuatilii. Anawapa na ndoto hawafuatilii. Wengine wamefunga safari. Anakuta mahali pa kuvukia daraja halipo. Anasema lazima nitavuka. Anatafuta kivuko mpaka chini. Anakuta ziwa. Sema lazima nitumbukize hapa. Anajitumbukiza, anakuta anazamisha moja kwa moja. Anaamka. Ni ndoto ya ajabu sana. Kwa kuwa hataki kutafuta maongozi ya Roho, anaendelea na maamuzi yake. Hasemi Mungu, unataka kusema nini? Ni wewe unasema na mimi hapa. Mahali ambapo daraja lipo siku zote, leo nimekuta hakuna daraja. Nimetafuta, nimetumbukia kwenye ziwa refu sana. Unataka kusema nini? Mungu, una ujumbe gani? Hawaulizi. Wanaendelea mbele. Utamwambia nini mtu kama huyu? Kakataa maongozi ya Roho, amekufuru njia za Mungu. Si kila mtu aondokaye utamrudisha hapa. Sisemi msiwafuatilie. Na kuwafuatilia ni upendo, lakini kwanza pima. Roho anakupa kibali kumfuatilia. Akikupa kibali mfuatilie. Kuna watu wamekataa neema ya Mungu. Wamekataa neema ya Mungu, wamekufuru. Ni wasi wanangu, badilikeni. Hakuna mtu ambaye Mungu asemi naye hapa. Kila mtu anasema naye. Kila mtu analetea ndoto. Kwa Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kazi mojawapo ni kukupa ndoto za kinabii, kukuonyesha maisha yako. Kuna mahali tu ambapo Roho mwenyewe anatakiwa aongee, sio mtu, sio mchungaji. Sio mchungaji. Naweza kuongea sehemu ndogo sana, lakini sehemu kubwa nisiongee. Nimewapa ushuhuda mara nyingi kwamba kuna mama mmoja miaka alikuwa nyumbani kwangu, analia, anasema mke wangu amenitenda jeuri. Nikamwambia nyamaza, nitamwita, maana mkeo ni mwanangu, ni mchungaji wake. Nikamwita, nikamuuliza umefanya nini kwa mume wako? Yule mama alipotoa maelezo, nikagundua mama na haki, mwenye makosa ni baba, lakini baba ni mpagani tena mlevi. Nikapima, nikapewa maneno mawili.
Nikamwambia mama, pamoja na hayo umsamehe